Umezungumza kwamba watoto 12 wanashindwa kumtunza mzazi mmoja, ila mzazi mmoja anaweza kuwatunza watoto 12. Siku moja nilikuwa kwenye daladala nikakuta kuna mjadala kama huu. Watoto walikuwa wawili, na ndio maana sasa nikakuuliza kwa nini wanawajibika kumtunza mzazi wao. Wakasema yule ni mzazi, yeye ndo aliyetuleta hapa duniani. Kazi yetu sisi ni kuendeleza maisha, na sisi tuzae watoto waendelee kupambana, maanake kila mtu apambane na hali yake. Uhitaji kumtarajia mtu aje kumtunza mzazi wake na kuona kama anakosea asiporudi kutunza mzazi wake, kwa sababu na yeye ana familia ambayo anatakiwa iendeleze kuihudumia. Baada ya hapo ikiwa imeshakomaa na yenyewe iendelee mbele. Kama mtoto akitaka kurudi kurudisha fadhila kwa mzazi ni ya kwake tu. Wewe una maoni gani kwa watoto wenye mawazo kama haya? Sababu ilikuwa vita mule kwenye daradara. Wanamlaumu mzazi kwa nini nafikiri wanatakiwa warudi, wanalazimika kurudi kuwasaidia wao.
Labda niseme yeye kwa wakati huo anapozungumza hajawa kuwa na watoto wakubwa, alafu aje akutane na adha anayopata yule mzazi wake. Lakini na yeye akija kufika ule umri wa wazazi ambao ni kikongwe, hajui dei waka. Yaani wewe fikiria kwa wakati ule unajishughulisha unapata pesa. Mimi niko hapa. Naanza kumfikiria babangu ambaye tayari ni mtu mzima, ni mzee, hajui kufanya dei waka. Sauti kubwa wa ugembe, hajui kupika pombe, hajui kufanya nini. Yaani wewe mwenyewe fikiria hivi yule mzazi anapata wapi hela? Kama mimi na aso kiasi hiki, je, huyu mzazi wangu ambaye nguvu zake zimeisha anapata wapi?
Si alipanda miti nyumbani?
Sio wote wamepanda miti. Umefanya ukaenda ukaangalia kama amepanda miti. Kwa hiyo anza kutafakari, rudisha hivi, rudisha, alafu anza kufikiria hivi, mimi hawa watoto wangu wakija kufanya hiki ninachokifanya mimi, utarudisha, utapata jibu. Yaani fikiria bibi aliyekaa pale, anza kumfikiria, hana nguvu kama ambazo unazo wewe mkemwe, hana uwezo, hana popote pa kupata chumvi ya shilingi 500, alafu amewazaa 12 na yani na mna uwezo nyinyi mnakula na mboga ina mafuta. Mama ile mboga ina mafuta hamna. Yaani ukianza tu kufikiria nguvu hana, sielewi anapata wapi hela, hana kazi, anakula nini, anaishije, utaona umuhimu wa kumtunza mzazi.
Mimi nauliza swali hili kwa niaba si kwa upande wowote, lakini nauliza swali hili kwa niaba ya watoto ambao wanatamani kuwa na wazazi wenye kuwajibika, kwa sababu naiangalia hiyo kwamba kama wazazi wanahitaji kutegemea msaada kutoka kwa watoto. Hii huoni kama tulizo, huoni kama inaweza ikasababisha wazazi wasijiandae mapema, wakijua kwamba nimezaa watoto watano, au watoto watapaswa kuja kunitunza, na yeye akabweteka asijiwekeze. Umezungumzia anakosa mafuta, anakosa nini? Kwa nini akose? Auoni kama kauli ya kwamba tunahitaji kurudi kuwasaidia wazazi? Nauliza kwa niaba, nisipigwe mawe pia, kama inatengeneza uzembe wa watu kujiandaa wao binafsi na kutegemea watoto waje kuwasaidia.
Moze, labda tu nitoe kauli yako. Sidhani kama unavyozaa mtoto unatarajia wewe aje kutunza. Yaani sidhani. Sidhani kama kuna mzazi hapa anasemaga ujauzito sasa naenda kubeba ujauzito. Nikipata huyo mtoto aje anilee. Wewe unaijua kesho yako.
Hamna anayejua kesho.
Kwa hiyo hatuzai watoto ili waje watusaidie. Inakuja baada. Kwa hiyo kutoa hiyo kauli kusema watu watazaa watoto ili uje uwe msaada. Wakifa wote. Kwa hiyo watoto tunazaa kama baraka. Lakini ukibarikiwa na Mwenyezi Mungu, saidie mzazi. Ukipewa maisha marefu kamuona mzazi wake. Unajua thamani ya mzazi. Yaani mimi na miss mama. Yaani mama yangu mimi alishakufa. Na miss Sekalinga. Nakumbuka kuna kauli moja aliwahi kuniambia. Yaani mimi wanapenda kwa sababu sisi wote ni wae. Yaani saa hizi ndio umuhimu wa ile kauli. Nazungumza hivi uone umuhimu wa wazazi. Yaani ile kauli ndio saa hizi wanaona thamani yake ni ipi. Nakumbuka nilipata ujauzito. Aliniambia hivi, ngakupelili gimilo ukalimie mmaganga. Inoli wondwike basi mgachakupi. Umeelewa maana yake?
Amekupa jembe.
Nimelimia kwenye mawe. Sina msaada wowote. Maana yake alinipeleka shule, ndo jembe. Badala ya kulimia kwenye rutuba, nimelimia kwenye nini? Kwenye mawe. Sasa ligombwi, yani aliwezi kulima tena. Yani alikuwa na maana, yani alimpeleka shule, nimeshindwa kusoma, ndo nimerudi jembe aliwezi kulima tena. Lakini kwa wakati ule mama anaponiambia ni mzima, sikuna thamani. Sasa maisha yalivyoanza kuwa magumu, kumbe ligimi longa uondolie yunene maganga. Ino liwondwike. Umeelewa maana yake? Ilikuwa ni kauli ambayo kwa wakati ule huwezi ukatha. Yaani kweli tulisimama nje nakumbuka. Yaani mimi huwa napenda kutoa mifano iliyo hai ya Kihehe, mama wa Kihehe. Mamangu alikuwa anaenda station. Ngupeli ligemelo. Ulimie maganga. Likawondwike. Basi kweli no tayari jamsito no naenda wapi? Jembe nimeshaliwondola.
Kwa mtu kama huyo anasaidiwaje?
Na nani sasa wakati jembe umelimia kwenye maganga?
Anasaidiwaje na mzazi au na yeyote au ameshamaliza huyo?
Ndo ameshani mama wa Kihehe, mimi ninapojua mama wa Kihehe asinzile.
Aha. Kwa hiyo ni sehemu moja kati ya jukumu la mama wa Kihehe.
Amemaliza. Uondo
Amwandae kijana wake au
alishaniandaa. Yaani unaelewa maana yake? Alishaniandaa, akanipa elimu.
Aha.
Nimeshindwa kuitumia. Jembe nimelimia kwenye mawe.
Kwa kazi kwako.
Kazi kwako ulo wondo ligimilo.
Maisha.